Hebu nikusaidie kuosha vyombo. Yaani nikuulize kitu rafiki yangu.
Niulize tu.
Kwani mjini unaenda lini?
Sio siku nyingi nitaondoka tu kwenye hizi wiki.
Usiondoke bana, ukae hata siku wiki mbili au wiki mbili au wiki moja.
Si unajua tena wazazi, wiki nani likizo yenyewe ndio hii inaisha. Lakini nikiwa tayari na safari nitakuja kukuaga rafiki yangu.
Sawa shoga yangu, yaani wewe ndo rafiki yangu wa ukweli. Sijai kupata rafiki kama wewe shoga yangu.
Si ndo najua bwana, tukishazoeana mtu kuzoeana ndo basi tena.
Sasa ndo baya, hata msheshe hata babu yako siku moja tu ukae tupate hata tuongee mambo tatu ujua hatujaongea. Hatujaongea.
Ndo hivyo ninaenda kujiandaa na masomo.
Rafiki yangu, yaani ukiondoka nitakumisi sana.
Hata pia mimi nitakumisi.
Yaani shoga yangu, yaani sijawahi kupata rafiki kama wewe mzuri. Yaani huku kijijini watu wote wakikuona hata wanakupenda ghafla rafiki yangu. Au usione hivi tunavaa manguo ya kuchaka ndo huku kijijini. Hata ukasema huku watoto wa kijijini wanavaa nguo hata hatuna sijui nguo mpya wala nguo ya hata nguo cha mpya. Umesikia?
Basi rafiki yangu sijali, nikiondoka kijijini, nikienda mjini, nikirudi huku nitakuletea zawadi.
Nitashukuru sana shoga ya rafiki yangu.
Hey. Nyoko wawe yendelea nte arakomeye wawulina yaragwaye yaronse mitende. Ah, aya. Watasha biyo. Haya urakoze. Haya. Abandi nabo bendelea nte. Sawa. Na nyoko wawe nao arakomeye. So wawe. Ah. Haya urakoze. Sawa ubatashe. Ubatashe bose. Haya urakoze.
Dada, bado tu hujapika, unajua njaa inauma.
Sasa ndo napika sasa hivi, kwani mimi na mkono gani?
Basi fanya haraka, njaa inauma. Shangazi, ila mimi sili ugali na dagaa.
Kwa nini hauli ugali na dagaa mwanangu?
Ni kila tumbo linakuwa linaniuma.
Kweli? Basi usijali, basi nitakununulia nyama, nitakununulia mchele, nitakupikia ubwabwa au pilau kabisa, si ndio mwanangu?
Na Sawa.
Haina shida mwanangu, sijali.
Haya.
Sawa mwanangu. Mwanangu Zuena, pale ndani kuna mchele kidogo, kwa sababu huyu mwenzia hawezi kula ugali na dagaa.
Be.
Basi kachukua mchele kidogo uje uchambue chambue tumpikie. Sawa mwanangu?
Haya.
Nenda basi kacheze mwanangu. Kikiiva tu nitakuita, sawa? Wali na nini?
Nyama.
Wali na nyama. Sawa mwanangu, nenda kacheze. Shoki kweli. Hapa ni mtihani. Mtihani nimeletewa. Hapa sina hela, sina chochote. Sasa nataka ubwabwa, nataka nyama, mimi naitwa wapi? Ah! Chakula tu hakijaiva tu wewe. Eh?
Mkaa unasumbua, ulikuwa afu umelowana.
Tatizo wewe hauko mwepesi, unapenda sana michezo. Michezo ndio imekuharibu. Unapenda sana michezo. Ina maana kama mwingine mtoto mzuri angekuwa ameshaivisha, tumeshakula, tumesha nani. Sasa mpaka saizi hujaivisha. Tunakula saa ngapi?
Dayusi, unajua mama anavyompendelea sana Jeni.
Ni kweli anampendelea. Yaani amekuja majuzi tu nakwambia. Anasema, shangazi, mimi sili ugali na dagaa. Anasema ubwabwa anapewa, chipsi anapewa, nyama anapewa, kila kitu anapewa.
Akimwambia mama nataka nyama, mama anaenda kumnunulia, hata kama ana hela anaenda kukopa, kama anamsaidia hela vile. Mamake hata hajawahi kutuma shilingi 10 hapa. Ubwabwa, chipsi, kuku. Kuku si wenyewe hata tujala hapa. Na hapa yenyewe nikiletewa paja hapa nalifakamia kama sio mimi.
Anatamani aondoke tu.
Hadi mimi namchukia, basi uboba wote atakula yeye peke yake. Yule Jeni, basi uboba na nyama, basi ndo anatulingishia, yani lile litoto silipendi. Najua silipendi. Yaani sisi tangu tuliopikia nyama, tangu tuliopikiwa nyama sijui majuzi, yani tumesahau kabisa. Mpaka sikukuu
Nimemsikia mama amesema hivi, Jeni, so muda anaondoka.
anaondoka.
Ndio.
Asante Mungu. Anaondoka.
Ndio.
Umejuaje?
Nimemsikia ndani mama anaongea na simu.
Akiondoka mimi nitashukuru sana. Yaani nitashukuru.
Kwa hiyo mjini hakuna kabisa mashamba ya kulima.
Ndiyo, hakuna. Kwanza, hakuna udongo. Pili, hakuna hiyo miti, sijui miti mnayokatia nyinyi kuni. Kuna nyumba tu. Tena nyumba zenyewe huko kwetu ni magorofa tu. Tunalala juu hewani.
Sasa kama hakuna miti, kuni za kupikia mnazitoa wapi?
Sisi kwetu maisha safi. Huwa hatupikii kuni, tunapikia gesi ama muda mwingine tuna request chakula mtandaoni.
Je, ugali mnapikia kwenye nini?
Huwa tunapikia kwenye gesi. Cha kwanza kwetu hatuli ugali, huwa tunakula pizza, burger, sausage na vitu vingine vingi, ila sio ugali.
Kwa hiyo unasema kwamba hizo baga, yani hizo baga zilimu
Hazilimwi, huwa tunaenda kununua supermarket.
Supermarket ndo wapi?
Wewe naye ushamba tu, supermarket pa juu, supermarket si viwandani.
Wewe unapajua supermarket viwandani, unapajua wewe. Wewe mwenyewe mjini hujafika, wewe hujawahi kufika.
Wewe umefika.
Hata kama wewe umefika usijifanye mjuaji mwenyewe za bwabwa.
Eti anasema kwao hakuna miti.
Sana anapumua.
Wanapumuliaje? Eti hakuna miti, wanakula baga, afu ukienda kwa unakutana kula baga. Eti tunakaa magorofani, kumbe kijumba kidogo. Umeona? Hata mimi sijawahi kwenda mjini, lakini aka mwenzangu kazidi. Sio kwa uongo ule, eti hamna miti. Hayo wanapumua nini? Wanapumua nini? Sio angekufa. He jamani, hewa miti ndio inayoleta hewa. Umeona shogangu?
Kweli wewe unamwamini kweli ule?
Mimi simwamini. Yaani
uongo umemjaa tu.
Kama yule akiamaya wamekaa pale wanamsikiliza, wamemwamini. Kama hao wenzao akiamaya wamelogwa sawa, lakini silogeki. Yule ni muongo.
Mbona Sofia ugali anakula anatoka mjini?
Mshangae yule. Mshangae, mbona yule pale mwenzie kama kila magorofani, mbona anakula ugali mboga dagaa tena mlenda ule ule wa kulenda lenda ule anakula. Yule mtoto ni muongo. Mimi yule, yani siku moja natamani yule nimsute mpaka akome kuzaliwa. Au anatuona sisi tunatoka kijijini anatuchukulia poa yule. Sio kwa uongo ule alotufanyia, akatuona wale watoto wa kijijini naweza kuwadanganya anavyotaka. Mimi hawezi kunidanganya ng'o, hataweza kunipata. Mwenzake yule pale anakula ugali, anakula kila kitu, hata matembele.
Uongo, eti anasema hivi anakula pizza, anakula pizza.
Eti
anakula Kumbe uongo tu
baba. anakula baba. Sijui nini. Sisi tuna majiko ya gesi. Kwani sisi huku kijijini hayafiki? Hayafiki.
Yanafika vizuri.
Natamani tu nimpige mibao yule, lakini siwezi.
Nashangaa tuondoke nyumbani tukafungulie mbuzi.
Twende, sio na aibu. Tuondoke.